Linaloendelea kuwakandamiza. Wakazi hao wameelezea jinsi mifugo yao imeaga kutokana na njaa, wakihofia wao ndio watafuatia kuangamia. Wakazi hawa pia wamewakashifu viongozi waliowachagua kwenye uchaguzi mkuu, wakisema kwamba waliwatekeleza baada ya kuwachagua. Edwin John Mukora na zaidi.
Ni safari ya wakazi hao wa kaunti ya Turkana wanaolazimika kusafiri zaidi ya kilomita 30 kutoka maeneo tofauti na kupiga kambi katika afisi za kanisa Katoliki mjini Lodwar ili kupata msaada wa chakula. Wakazi hao ambao wanajumuishwa na walemavu, wakongwe na wagonjwa wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali ya kaunti hiyo kutafuta chakula.
Hakuna hata mbuzi ambayo tuko naye, hakuna, kila kitu imeisha. Na sasa kenye imebaki ni sisi kuangamia. Sasa tunahitaji serikali ya leo atusaidie.
Uone sasa penye mbuzi na ziko, utaona utahesabu mambavu kwa ngozi mpaka mwisho ukuona, na zingine inakufa hata hakuna kenye binadamu anaweza sema anataka kukula. Sasa hatujui kwa ile maisha sisi tuko naye saa hii Turkana, kweli tutaanza kukula tena maumbwa.
Wakazi hao wakiwa wameathirika na makali ya njaa inayoendelea kuwaathiri mamilioni ya Wakenya kutokana na ukame na uhaba wa chakula. Wakazi hawa wameililia serikali kuja kuyaokoa maisha yao, kwani hawana chochote cha kudhibiti janga hili, wakihofia kuwa pia wataangamia kama mifugo yao.
Wana wanatoa, siwalete wapatie watu, hata maji aweke kwa magari wapelekee watu.
Watu wetu ambaye tulitoa juzi wajitokeze haraka kwa upesi kabla sisi hatujaangamia.
Aidha, wakazi hawa wamewashutumu viongozi waliowachagua katika uchaguzi mkuu uliopita wakidai wamewatekeleza na hawapatikani kwa sasa wanapoangamia na njaa. Edwin John Mukora, LookUPTV.